Yote kupokea muujiza wake. Kanuni au mlango wako wa kupokea muujiza. Haleluya. Sema imani. Nafikiri tumia imani ni mlango wa kupokea muujiza mwenye haki. Sema imani ni mlango wa kupokea muujiza. Haleluya. Rudia tena, sema imani ni mlango wa kupokea muujiza. Haleluya. Kuna watu wengi ni waombaji wazuri lakini hawapokei. Kwa nini? Kwa sababu wanaomba bila imani, hawana imani. Mwombaji mzuri anafunga mpaka anapata vidonda vya tumbo, lakini kupokea majibu yake kazi. Kwa nini? Hana imani. Ndio maana Yesu alisema makahaba na walevi na nini watawatangulia mbinguni, kwa sababu yeye anapokuja kuokoka yule kahaba anaamini moja kwa moja. Kwanza anaamini mtumishi wa Mungu anachokisema kwamba ni kweli. Watu waliozoelea wokovu wakati mwingine wanaweza wakamzoea kuhani, wakazoea mchungaji, wakaona ni vitu vya kawaida. Sasa nasema hayo ya kila siku. Hiyo inaweza kuwa kikwazo chako cha kupokea majibu yako. Haleluya. Inaweza kuwa sababu yako ya kutokupokea majibu yako, kwa sababu humwamini mchungaji wako anachokwambia. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza akasema na wewe, na kuna mambo Mungu atasema na mchungaji. Hawezi kusema na wewe, kwa sababu mchungaji ndio Mungu amempa dhamana ili akulinde na kuchunga wewe. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima kwanza uiamini madhabahu, na madhabahu sio hii. Madhabahu ni mchungaji. Hii inaitwa madhabahu kwa sababu mchungaji anakaa hapa, kwa sababu mchungaji anasimama hapa. Lakini bila mchungaji haiwezi kuitwa nini? Madhabahu. Hii ni meza ya kuwekea Biblia ili mchungaji asipate shida kushikilia Biblia wakati anahubiri. Sio kwa sababu mchungaji anaweka Biblia yake hapa, inaitwa madhabahu. Sema amina. Lakini madhabahu ni mchungaji. Kwa ninapokuambia uiamini madhabahu, si uiamini hii simenti au ile ni kioo ambalo liko hapa. Na wachungaji wengi unakuta wameweka vioo vingine, kuna siku hizi kuna vioo vimekuja vizuri, wananunua China huko, si Dubai, vizuri. Wengine wamechonga vya mbao nini, wametumia mbao wamechonga sana. Ile sio madhabahu. Madhabahu ni mchungaji. Lakini imani ni mlango wako wa kupokea majibu ambayo yamesikuyaoni kwa macho, lakini unaamini kwamba nimeingia kwenye maombi na mwomba Mungu anipe gari. Hata kama uko kwenye ukoo wetu hakuna mtu ambaye kununua gari, mimi naamini nitanunua gari kwa jina la Yesu. Wewe unaamini kwamba utapokea hiyo gari, unaamini imani, unaamini kwamba hata kama na ukimwi, wanasema ukimwi hauna dawa, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba Yesu amesema, Yesu ni yote, ni juu ya yote, yeye anaweza yote yasiyowezekana kwa wanadamu, Yesu anaweza. Ukiamini namna hiyo unapokea. Haleluya. So watu wengi hawana imani, wana imani za mihemuko. Mtu mwenye imani hawezi akatenda dhambi, kwa sababu anajua nikitenda dhambi nitamkosea Mungu na Mungu hatanitendea muujiza, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Ongeza makofi kwa Yesu kwa sababu nene. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo bila kuwa na shaka yoyote ndani yako. Hata kama kitokea kimbunga, hata watu wakwambia haiwezekani, wewe unasema naamini katika Bwana, ninamwamini Mungu atanitendea. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kitabu kile cha Luka sura ya 17 mstari wa 5. Soma sasa.
Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani.
Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee nini? Imani.
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani
kiasi cha chembe ya haradali,
kiasi cha chembe ya haradali,
mngeuambia mkuyu.
Huu,
Mngewaambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, na huo mkuyu ungewatii.
ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Punje haradali ni punje ndogo sana, wanasema ni kama mbegu ya mchicha. Unaweza ukaipanda mahali ikaoza na ikaota kama kamchicha, na ikakua, ikaendelea kukua, ikaendelea kukua, ikawa kama mboga za majani hizo ambazo mnachuma kama mchicha. Ikakua, ikakua, baadaye ikawa kama kamti fulani hivi. Ikakua, ikakua, baadaye ikawa kama mti. Ikakua, ikakua, baadaye ikawa kama ni mti, kama ni mbuyu. Ndipo anasema ndege na nini watakuja watue juu yake. Haleluya! Haina maana kwamba ukiwa na imani kwamba ndogo unaweza kufanya jambo lolote. Sikiliza. Imani ya haradali ni imani inayokuwa. Tunatarajia kuona mtu ambaye amemwamini Yesu leo na aliyemwamini Yesu mwaka uliopita, imani yake inaongezeka kila leo. Kunakuwa na mabadiliko ya imani. Haleluya! Anatoka kwenye utoto wa kiroho, anapanda, anapanda, anapanda. Kama sasa alikuwa anaambiwa funga na kuomba, sasa haambiwi tena, anaanza kufunga. Kama alikuwa anaambiwa njoo ibadani, usiache mpendo kwenye ibadani, sasa yeye ndiye anaanza kuhamasisha wengine waje ibadani. Aha, kama ilikuwa inatokea shida na kata tamaa, anarudi nyuma. Huyo ndiye akipata shida anawaambia wengine, mimi nitavuka, Bwana yuko pamoja na mimi, mimi siogopi. Huyu ni mtu ambaye ana imani ya punje haradali, kwa sababu imani inakuwa. Ndio tafasiri imani ya punje haradali ni imani inayokuwa kila siku. Tunaona mabadiliko yako, viwango vya imani vinakuwa, mabadiliko yanatokea kwako.
Amina.
So kwani Mungu alipomwambia Musa, kwani Musa alitumia nguvu? Si alinyosha tu fimbo kwenye maji hivi. Akamwambia Musa, unaniamini? Ndio. Una nini mkono na fimbo? Nyosha juu ya bahari. Musa akuuliza sasa, Mungu nikinyosha juu ya bahari inakuwaje? Yeye alifanya, Mungu amesema, Mungu akishasema ni hivyo. Akanyosha. Bahari ikagawanyika. Wana wa Israeli wakapita. Imani inaweza kukuvusha kwenye bahari. Imani inaweza kukuvusha kwenye mauti. Imani inaweza kukuondoa kwenye masikini. Imani inaweza kukutoa kwenye laana. Imani inaweza kukusababisha wachawi wakakuogopa. Wachawi hawaogopi eti kisa unaitwa mlokole umeokoka. Haleluya. Ukisoma kwenye nyaraka za Paulo, kitabu kile cha Waefeso, Biblia inasema Paulo anazungumza ya kwamba imani ni ngao. Sema imani ni ngao. Ndio maana mtu ambaye ana imani juu ya Yesu, unajua hata mchawi anaweza akataja Yesu. Na ndio maana leo unaona wale madevu worshiper, maajenti wa shetani, anaweza akasema mimi ni wa Yesu na ameanza kwa jina la Yesu na nini? Kwa sababu shetani wao wanajua, shetani anajua kwamba hili jina la Yesu lifanye kazi kwa mtu, lazima aliamini hilo jina. Lakini ukilitamka jina kama vile unasema Joshua, kama unasema Mwiti na Muhammad, haliwezi kufanya jambo lolote kwa sababu ni jina la kawaida. Lakini jina la Yesu ukilitaja katika misuli ya imani ndani, linabadilisha na kuwa moto. Fire, fire, linatoa umeme, fire. Haleluya. Na kuna wakati fulani Yesu aliwaambia wale vipofu walikuwa 10, akasema nenda mkajionyesha kwa makuhani. Hawakufunguliwa macho saa hiyo. Akasema nendeni mkajionyeshe kwamba mmeshapona. Lakini wakati anawaambia walikuwa bado ni vipofu, na wakati wanatembea wanaenda walikuwa bado ni vipofu. Inasema wakiwa njiani, macho yao yakafunguliwa, macho yao yakafunguliwa, macho yao yakafunguliwa, wakapata kuona kwa jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu kwa sababu naye. Haleluya. Mengine unachukua hatua, unaomba huko kotiani, unakutana muujiza wako. Kinachotakiwa uamini madhabahu, muamini Yesu, muamini Mungu, amini kile ambacho kuhani anakwambia. Amen. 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 Haleluya. Imani iliyo katika Kristo Yesu Lazima iwe ni majibu yako. Amina. Ndio maana kuna mahali pengine watu walipomfuata Yesu awaombee, aliwauliza, mnaamini kama mnaweza nikakuponya? Haleluya. Amen. Imani ya haki ni kuamini yote ambayo Yesu ametutendea. Unaamini kwamba chochote ulicho nacho ni Mungu amekupa. Amen. Hata uzima ulionao ni Mungu, hata hiyo nguo uliyovaa unaamini ni Mungu amekupa, umevaa. Unaamini yote. Haleluya. Tusome kitabu cha Warumi 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
itokayo katika imani, na muwe na imani kwa Mungu
na muwe na amani kwa Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiisha kuhesabiwa haki kwa imani, kwamba Mungu ameshasema wewe umebarikiwa, na ukaamini umebarikiwa hata kama huna hela, lakini ukaamini mimi nimebarikiwa. Hata kama akitokea mtu akasema wewe umelaaniwa, sasa mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa. Unajua tayari kuhesabiwa nini? Haki kwa imani. Mungu anasema uwe na amani na Mungu. Endelea kuwa na amani na. Kuna watu huwa wanakadhabika juu ya Mungu wanapoona majibu yao yamechelewa, wanapoona wanakuja kanisani na mambo mabaya yanatokea, wanaanza kuwa na ghadhabu. Au mwingine ametoa, amemtolea Mungu, anatoa, anatoa, halafu haoni, halafu mbele yake anakutana na shida, anaanza kulaumu, mimi nimetolea Mungu, wewe Mungu baada ya kunibariki ndio sasa Mungu amenilaani. Anajikuta amekufuru. Mungu anasema ukishahesabiwa haki kwa imani, uwe na amani na Mungu. Wewe uliamini kwenye mkutano, umemwamini Yesu na umekuja hapa leo, mwamini Mungu. Hata kama una shida gani, mwamini Mungu. Usije ukaenda kwa mganga, usije ukamwacha Yesu hata katika magumu unayopitia. Wewe songa mbele katika jina la Yesu. Kitabu cha Marko 9:24.
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema,
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema,
naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
25.
Haleluya. Tulia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anauguliwa na mtoto, akamfuata Yesu, akapaza sauti, akamwambia Yesu, naamini, naomba unisaidie. Haleluya. Amen. Ukiendelea kusoma pale chini utaona Yesu alimtendea mtoto wake yule baba alipona, kwa sababu alienda kwa imani, alienda kwa hakika, akapaza sauti. Jiulize, unapopata shida unampazia nani sauti? Halo? Bila yeye kusaidia huwezi kufanyaje? Kuishi. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ambaye ameweka tumaini lake kwa wanadamu. Haina maana kwamba tusiwe karibu na wanadamu wenzetu. Hiyo haina maana hiyo. Amen. Lakini Mungu hataki moyo wako 100% ujue kwamba msaada wako anakupa mwanadamu. Mungu anataka kuona 100% mpe Mungu, na uamini kama Mungu anaweza kugusa huyu mwanadamu, kama ni hela akakuletea. Haleluya. Mungu ndiye anaweza akagusa huyu mtu, lakini Mungu hataki ujenge imani juu ya mtu. Amen. Huyo mtu kuna siku atabadilika na atakuacha, lakini Mungu habadiliki. Amen. Lakini mwanadamu yoyote wana tabia ya kubadilika, lakini Mungu hana tabia ya kubadilika. Yeye ni mkweli na mambo yake ni amina nini na kweli. Kwa hiyo Mungu anataka umwamini yeye hata kama unapitia magumu. Hebu amini kwamba Mungu siku moja atakuvusha. Lazima umwamini Yesu. Lazima uamini kile unachomwambia nani? Yesu. Tuwe kama watoto wadogo. Mtoto mdogo huwa anaamini mama anaweza, huwa anaamini baba, na huwa anaamini baba yake, hata kama ni kafupi, baba yake ana nguvu kuliko mababa wote. Halo? Inasema hata nikamwambia nani? Baba. Amen. Au ushakuona mbwa? Mbwa hata kama ni kadogo, Ndogo hivi, si ndio? Lakini wewe bosi wake unayempa chakula ya mbwa, ukimwambia shit, hata kama dude ni katamata shit, unaona shit, hata kama shit, shit, ka piga chini, kwa sababu kamati ya bosi wake iko wapi? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hebu tumwamini Mungu, mwamini Mungu, amini Mungu. Amen. Weka mambo yako yaombee, amini, tembea katika misuli ya imani. Ipo siku utamwona Mungu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, wacha niishie hapo, nisiku.